Unasikia kazi? Kisha anasema wa annahu, na kisha nibainishe kwamba hakika hii twarika inama dakhalatha, bila shaka imeingiliwa almafasidu, na mambo mabaya mabaya, watatarakati ilaiha albida, na bida zikaisonga, sawa, tasawufu min jihati qaumi, kutoka kwa kundi la watu ambao taakharat azmanuhum, zama zao zimekuja mwisho kabisa. Anasema nitaibainisha tasawufu kwamba tasawufu ni haki na ni njia sahihi ya watu kupita kumwelekea Mwenyezi Mungu, ni njia ndio. Nitakuja kusema mle ndani kwamba hii tarika ukikuta inafanywa vibaya na watu na wanapita njia isiyo, si kwamba tarika ni kitu kibaya, tasawufu ni kitu kibaya, hapana, isipokuwa imeingiliwa, sawa, na bidaa za watu kutoka kwa watu ambao zama zao nimekuwa za mwisho mwisho sana, sawa. Ana ahadi dhalika salafi salihi, kutoka kwenye zama za wale watu waliotangulia ambao wale watu walikuwa wazuri. Watu wa twarika waliotangulia na twarika yao walikuwa wazuri na twarika yao ilikuwa nzuri, sawa. Hawa waliokuja mwisho na zama zao zimeharibika, wakaingiza ya kwao humo ndani. Anasema bwana, wadau dukhula fiha, wakadai kuingia huku kwenye twarika min ghairi suluki sharii, wakafuata njia isiyokuwa ndiyo ya kisheria inayofaa kufuatwa mtu kuingia huko. Anamaanisha kwamba kwenye masufi wako masufi ambao wameingia humu wakafuata njia ambayo siyo inayofaa kufuatwa ili kuingia kwenye tasawufu. Kwa hiyo wakaiharibu tasawufu na wakaharibika wenyewe, wakaharibika wenyewe. Unaona? Wala fahima almaqasida ahluha, wala watu wake hawakujua makusudi ya kuingia kwake humu. Watu twarika hii makusudi yake ni yepi hasa mpaka mtu anajilasimu kuwa mtu wa tarika? Wale waliokuja kuingia hali ya kuwa hawajui makusudi yake ndio waliokuja kuiharibu hiyo tarika na kuharibika wao. Watakawalu alaihim, kisha akasema hao sasa ndio waliowazulia maneno yasiyo sawa, hao masufu wa kweli na tasawufu yao, mala yakulu bihi, wakawazulia maneno ambayo wale mabwana hawakuyasema, sawa, hawa wakasema wameyasema. Hata swarati fi hadha zamani al-akhir, mpaka ikawa katika mwisho huu wa zama, kaannaha shari'atun ukhra, utazani hii tasawufi ni sheria nyingine. Ghairu ma utiya bihi Muhammad, ghairu ma ata bihi Muhammad, ikaonekana kama ni ile ambayo hakuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa njia za tasawufu ni njia zile zile ambazo bwana Mtume kaja nazo. Unaona? Wa adha min dhalika, kubwa kuliko yote hayo, annahum yatasahaluna fi ittiba'i sunna, hawa wanafanya kwamba swala la kufuata sunna ni jambo sahali sahali tu, kwamba mtu kama akifuata haya na asipofuata haya, hapana. Sunna ni mtiririko wa utaratibu wa kimwenendo wa maisha, tabia, matendo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtu akifanya tasahuli kwamba sawa tu, kama mtu akimfuata sawa na asipomfuata sawa, hapana. Kuna sunna kwa maana ya sawa ziada ya utendaji baada ya ile ya lazima, kama zile rawatibu, sawa. Huwezi sema mtu akisali dhuhuri akimaliza asiponyanyuka akasali raka mbili za baadia kafiri, hapana. Au mtu asiposali raka mbili baada kabla ya dhuhuri kafiri, ametoka katika Uislamu, hapana. Na zile sala ni sunna, sawa. Tunamaanisha ufuasi wa sunna katika maana ya kumfuata Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam katika matendo yake, imani yake na taratibu zake za mapito katika kumwendea Mola wake. Akasema wayarauna ikhtiraa al-ibadati, na wanaona wale kuzua ibada tarikan litaabudi sahiha, kwamba ndio njia ya ibada iliyo sahihi. Wa tariqatul qaumi, sikiliza kazi. Akasema wa tariqatul qaumi, na tarika ya hawa watu wa tasawufu, bari'atun min hadha al-khabat, haiko kabisa na uchafu huu. Tarika ya tasawufu ya masufi wa kweli ni tarika haiko kabisa Na ukaribu wowote na upotovu huu. Khabati ni kitu kibovu kibovu kisichofana ambacho mtu anakileta kwa sababu anataka tu, lakini sio kwamba kimefaulu na kuwa kimekubalika. Bihamdillah. Akasema tunashukuru Mungu kwa hilo la kwamba masufi wa kweli kwenye swala hili la kukoroga koroga mambo na kuingiza ibada ambazo sheria haizijui wala sunna haizijui katika utendaji wao, hawako hivyo. Wala hakuna mtu sufi ambaye anakwenda kuzua jambo akasema akawaambia watu hii ni ibada fanyeni, halafu akawadumisha nalo ibada akawa anawaelekeza hali ya kuwa ni jambo halikuthibiti. Huyu bwana anasema wa tariqatul qaumi bari'atun min hadha al-khabat, tarika ya masufi, tarika ya masufi, njia wanayopita masufi kumwendea Mungu haiko kabisa kabisa na uchafu na upotovu kama huu. Kwa hiyo huyu bwana anaitetea tasawuf na anasema kama Mungu akimruzuku afya na akapata na njia wepesi na sababu za kumsaidia kufanikisha kazi, atatengeneza kitabu kuitetea tasawufu na watu wake, na kwamba hiyo tasawufu inayolaaniwa na kutukana na watu sio ile ambayo hawa masufi wa kweli wameifuata na wanayo mpaka sasa. Hapana, ni watu wameingilia jambo hawana elimu nalo, wakajiingiza humo ndani, kisha wakawa wanatengeneza tengeneza mambo yao wanafanya. Sasa huko kuwepo hao watu ndani ya tasawufu na kufanya hiyo vurugu yao hakuifanyi tasawufu iwe ni kitu kisichothibiti na ambacho hakifai. Hapana, wao hao watu wanaofanya hivyo ndio hawafai. Kwa hiyo kama mtu ana hasira na chuki zake, awatafute hao jamaa agombane nao. Ama tasawufu, kwa maana tasawufu ni njia sahihi na mapito yake kumwelekea Mungu ni mapito sahihi kwa mujibu wa maelekezo sawa ya wanachuoni hawa na vitabu vyao hivi. Na inshallah kuna makubwa zaidi Mungu akileta taufiki kama alivyosema huyu bwana, na sisi tutaenda tukichukua kitabu kimoja baada ya kingine cha imamu mmoja baada ya mwingine, tukiwaeleza watu kuhusu tasawufu na kazi zake na watu wake. Sawa, ina maana hapa tunachokusudia ni kuzungumza usufi ule ambao bwana Mtume kauashiria sallallahu alaihi wasallam, lakini wanafunzi wa maswahaba wa Mtume wameushika na ndo wakaja wanapokezana wanaelekeza watu mpaka sasa. Sawa? Kwa hiyo huu ndo utatufanya sawa tuijue tasawufi ya kweli ambayo mabwana wakubwa walikuwa wameishika na ambayo ni mahamuda, imekubalika. Sawa? Na ile ya kujichomekeza ambayo wale wa kujichomekeza wamejichomekeza, kisha tutaikataa kwa kuwajulisha wahusika kwamba hiyo sio tasawufu waliokuja nayo bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala maswahaba zake walioelekeza watu, wala atabiina wala tabi'i tabi'in. Tasawufu ni suluki. Kwa hiyo ni katika mwenendo na desturi na tabia ambazo huyo mtume mwenyewe na maswahaba zake walishikamana nazo. Sawa, hawa wamekuwa walimu walezi wa hizo kazi wa kudumu, kama ambavyo tumeona kwamba hilo jina ni jina ambalo limekuja jinsi yalivyokuja haya mengine. Ukikataa hili jina, ina maana utakataa na mengine yote. Ukisema hakukuwa na tasawufu wakati wa mtume, lakini pia hatuna taarifa kwamba kulikuwa na watu wanaitwa mufasiruna wakati wa mtume, au watu walikuwa wanaitwa muhadithuna wakati wa bwana mtume, au watu walikuwa wanaitwa lughawiyuna wakati wa bwana mtume, au kuna watu. Basi na tasawufu pia ilikuweko, ila jina hili halikutumika na halikuweko wakati huo. Sawa, mpaka wakati ule majina haya yalipokuja kujitokeza baada ya mtume na maswahaba. Hawa jamaa ni khawasul umma, watu bora kabisa katika umati Muhammad, na watu maalumu kwa kazi maalumu, wakajulikana kwa jina hili na ndilo wanaloitumia ila yaumil qiyama. Kwa hiyo kama kuna chochote kilichokuwa kipotofu na kisichofaa, basi hao wanaohusika wanaokifanya, kama una elimu yako watafute, badala ya kukwenda ukagogoloa gogoloa tu mitaani. Kugogoloa gogoloa sio sifa ya mtu Muislamu hasa. Kama unajua kuna watu wanakosea hawajui, basi watafute. Manake huwezi kujua mtu anakosea na ajui alafu umjui ni nani na anakaa wapi. Kwa hiyo ilivyokuwa majina hayo yote ni mapya, lakini yanafaa kwa sababu watu wa majina hayo wapo. Na tasawufu ni jina Limetokana na watu maalumu kutokana na kazi yao maalumu toka wakati huo. Nafikiri mmeona hapa, sawa eh? Kwa hiyo ni haki na ukweli na njia ya sawa kumwelekea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mjadala unaweza kuja kwenye je, mapito yake na watu wanaopita ni hakika ndo wale wale au kuna shaka au shida au mapungufu yoyote? Insha Allah tutashughulika na hilo kwa wakati wake, na Mwenyezi Mungu atupe taufiki, atusahalishe na atuwezeshe na atubariki, na inshallah atujalie ufunguzi wa faida na maslahi na manufaa na mafanikio yake inshallah, sasa na baadaye. Kwa hiyo leo niko nikizungumza jambo hili kwa kiasi hichi, inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe tushinde na tusikwame. Lakini pia hili jambo lizingatiwe kwamba ni jambo sahihi na lina faida kubwa sana kwa watu wanaomtaka Mwenyezi Mungu, wanaomtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam na wameikusudia dini hii. Naam. Kwa leo inshallah nitasimama hapa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.